Kamwe, mkiwa nyumbani mnafanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya TP Mazembe, ambapo wengi tunaamini TP Mazembe kwa ukimlinganisha na Yanga, TP Mazembe anakuwa giant kwa sababu ana historia, ashachukua michuano ya klabu bingwa Afrika, ashachukua kombe la shirikisho zaidi ya mara moja.
Niambie.
Leo mnafanikiwa kupata ushindi. Nini labda mliwaahidi wachezaji nyuma ya pazia ambao tumeona leo wakicheza kwa jihadi kwa kiasi kikubwa na kutawala mchezo? Yaani wameshinda sio tu kwa bahati, uwezo mkubwa umeonekana uwanjani.
Ushindi wa leo sio ushindi wa Young Africans pekee. Huu ni ushindi ambao umelibeba pia taifa la Tanzania. Kwenye weekend hii ilikaribia rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan alale na simanzi, lakini sisi wananchi wenye nchi hii kwenye mpira tukamwambia mama, Super Sunday inakuja, utafurahi. Na leo inshallah mama yetu amefurahi. Mpira uliopigwa leo sio kwa sababu ya viongozi, wachezaji wamecheza kwa sababu ya maelfu ya mashabiki wa Young Africans waliokuja hapa. Wakati tunapita mtaani tukifanya wachezaji wazungumze na mashabiki, mlikuwa hamjatuelewa. Leo tulikuwa kutengeneza hii connection kati ya players na mashabiki. Ndio maana umeona leo commitment ya asilimia zaidi ya 100. Watu wamejituma, wamepambana, tumecreate nafasi nyingi iwezekanavyo tufunge magoli. Tumebahatika, namshukuru Mwenyezi Mungu, tufunga goli tatu, milioni 15 kwenye akaunti imeingia. Hapa nakwenda kuchukua 10 yangu.
Makofi tafadhali jamani.
Hili halina mjadala. Niliwaambia wachezaji mtindo wa kuchangishana 70 sijui single 100,000 dabu, hapana. Mzigo umekuja huu. Goli mbili zitakuwa zangu. Kwa hiyo sasa hivi 10 yangu ya ndoa, 5 ya kwao. Wamenichangia ile 10 Yanga wote wamenichangia 10 ile.
Kwa hiyo tumekuona baada ya mechi umetoka hapa kwa furaha kubwa, ulikuwa katika kilele cha furaha. Waambie wananchi ile wiki ya hamasa ulioifanya, ulizungumza, watu walikuwa hawaamini kwamba TP Mazembe anaweza akafungwa kwa Mkapa, wakiamini kwamba rekodi amekuja hapa amefunga Simba, amefunga Simba tena kwenye Simba Day na vitu vingine. Leo Yanga mlikuwa mmejiandaa kiasi gani kuwakabili TP Mazembe?
Katika vitu vikubwa ambavyo inabidi sasa nyie waandishi na wachambuzi mtusaidie ni kuitumia mechi hii kama pilot kuelekea michezo mingine. Kwa nini muitumie mechi hii kama mfano? Wakati si Young Africans tuna approach mchezo huu, tunaanza kufanya mazoezi taratibu. Wote nyie mlikuwa against sisi kwamba Yanga mmepooza, hamna kauli mbiu za kutisha, hamna mzuka, hamna nini. Sisi tulishafanya research, tulikaa chini tukafanya research nini tufanye kuelekea kwenye mchezo huu. Ndio maana hata kauli mbiu yetu tuliona ilikuwa inaelekeza watu kuja kupata burudani. Hatukuelekeza watu kuja kuuana hapa, hatukutangaza vita kwa Mkapa, hatutaka watu kukamiana. Tulitaka watu waje wa enjoy football. Maana yake ni nini? Tulikuwa tunaitoa pressure kwenye vifua vya wachezaji wetu, lakini pia tulikuwa tunaitoa hasira kwenye vifua vya TP Mazembe. Waje na tucheze game ya viwango vikubwa. Ndio maana leo kila pande imecheza kwa uwezo wake. Yanga tumecheza kwa uwezo wetu, tumescore goli 3, Mazembe kwa uwezo amecheza amescore goli 1. Kwa hiyo leo mpate funzo. Huenda watu wengine walifanikiwa, lakini Young Africans njia tuliyochukua, watu wamekuja leo, hakuna pressure, wamekuja kuenjoy game na mpira mwingi umepigwa. Tulifanya research yetu na ndio maana tukaenda kwa approach hiyo. Kwa hiyo sasa next time mkinisikia nimekuja nikasema bwana leo anaenda kufa mtu, semeni huo ni uongo. Na mtu mwingine akija akiwaambia kwa Mkapa kuna vita, waambie wewe muongo. Kwa Mkapa kuna mpira kama Yanga waliocheza. Hii ndio standard ya kimataifa na ndio timu kubwa inataka kucheza hivyo, kuanzia viongozi na mashabiki wake. Unaona mashabiki wa Yanga leo hapa hamna anaelia, hamna mwenye simanzi, wote wana furaha. Kwa sababu gani? Hawakuja kwenye vita hapa, walikuja kwenye Super Sunday kuenjoy football na wameenjoy football. Makofi mengi kwa mashabiki wa Yanga. Watu wa mpira hao.
Kelele zilikuwa nyingi, Musonda hakuna kitu, mmepigwa, lakini leo tunaona ameanza kucheza kimataifa.
Hizo ni kelele za watu wasiojua mpira na sisi Yanga tumezizoea. Zilishaanza kwa Lomalisa, hajui boli, mmepigwa. Sasa hivi ndio fullback bora kwenye ligi yetu. Mmekuja kwa Musonda, oh sio seka gani, kafunga magoli kwenye michuano mikubwa tena dhidi ya timu kubwa. Na huyu Musonda mkae mkijua ndiyo striker ambaye TP Mazembe walikuwa wanamhitaji. Young Africans kupitia rais wetu Engineer Hersi Said akafanya safari zisizoisha, leo Dar es Salaam, kesho Ndola, leo Dar es Salaam, kesho Lusaka, anamuinda Musonda mpaka akampata akamleta kwa wananchi, na leo Mwenyezi Mungu kwa rehema zake Musonda ameanza kuwaadhibu TP Mazembe hawa ambao walikuwa wanamwania. Kwa hiyo hapa mjue pia tuna rais ambaye anajua mpira, tuna viongozi ambao wanajua aina gani ya wachezaji watufaa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo watu walikuwa wanaongea ni maoni ya watu wasiojua mpira, na sisi hatuwezi kuyajibia maoni yao. Acha waongee, mwisho wa siku game itakuja na tutawachapa kama kawaida.
Kamwe, Kabla ya weekend hii kuanza, wengi walikuwa wanaamini Simba atafanya vizuri kuliko Yanga kwa sababu walikuwa wanaamini Simba katika kimataifa anafanya vizuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuliko Yanga. Hii ilikuwa inawapa pressure kwenu?
Ngoja kwanza, jana nilipata bahati usiku nilienda kwenye kituo kimoja cha redio. Nikamsikia mchambuzi mmoja yule anaingia kwenye historia ya kuwa mchambuzi wa hovyo zaidi kuzaliwa Tanzania. Nilienda na kituo kimoja cha redio. Baada ya ule mchezo ameulizwa swali, elezea mchezo ulivyokuwa, anasema ushindi wa Raja leo ni matokeo ya kuwa na ligi mbovu, ni matokeo ya ligi yetu kutokuwa bora, ni matokeo sio ya Tanzania kuto kuinvest kwenye vijana. Nikamwambia kaka, wewe hujui boli, aliyekuleta hapa kama ni mchongo muombe radhi, yani wewe unadanganya watu.
Pale pale studio.
Mbovu ni Simba. Ligi yetu inashika nafasi ya 5 kwa ubora. Sisi kama ibidi tujivunie Watanzania wote kwamba ligi yetu ni bora. Wewe inafungwa timu mbovu unasema ligi yetu mbovu. Iliyofungwa ni timu mbovu, na hili jambo muliweke sawa. Kuna timu mbili zinawakilisha kimataifa. Kuna Yanga ambao ndio mabingwa na ndio timu bora kutoka nchi hii inawakilisha kimataifa, alafu kuna timu mbovu nyingine ambayo kama ingepata timu tishio kwenye hatua za awali tungekuwa wenyewe kwenye makundi ya. Na hili hamtaliamini, ngoja waende Uganda warudi ndio mtaamini nyinyi.
Hali kilichotokea hapa ndani ni rasmi kinainua matumaini ya Yanga kuvuka hatua ya makundi kuelekea hatua inayofuata.
Sisi matumaini hatukuwa nayo baada ya mchezo, tumekuwa nayo toka tunaanza makundi. Tunakwenda Tunisia mechi na Monastir, hesabu zetu zilikuwa ziko sahihi kabisa, tunakwenda kucheza robo finali. Na nimewaambia wachezaji nyumbani, huu wa leo ni ushindi wa kwanza wa nyumbani, tusishangilie kabisa, kazi bado. Yaani hizi point tatu, hakuna sherehe.
Yaani hakuna sherehe za ushindi.
Point tatu za leo hizi ni zawadi ya mashabiki. Hawa wamekuja kwa Mkapa dhidi ya Al Hilal, wameondoka na huzuni. Wamekuja kwa Mkapa dhidi ya Club Africain, wameondoka na huzuni. Leo tumewapa zawadi yao. Zawadi yetu kama wachezaji bado tuna mechi mbili nyumbani, point 6 za kupambana. Ndio maana wametoka hapa, hamna sherehe, kila mtu kwenye gari lake, tunakwenda kujiandaa mechi na KMC. Hii ndiyo Yanga. Hatuna stress, hatuna mambo ya kuhangaika. Tunamalizana na KMC, tunasafiri kwenda Mali kuchukua point 3 nyingine za ugenini. Sisi tulikwambia tunakwenda kuchukua group likoje?
Group umeliona? Monastir anaanza anakuja Yanga.
Monastir kashinda leo.
Ametoka suluhu.
Katoka sare. Alhamdulillah. Unajua kuna wakati
Toka suluhu na Bamako.
Nusurika
Mungu kama anatupendelea.
Kwa mnaona huo ni upendeleo.
Kwa sababu Monastir ataenda kupigwa na Mazembe. Sisi tutampiga Bamako point 7 tunakaa juu pale.
Sababu hizi.
Tukirudi hapa Bamako tunamalizana naye 10.
Mpo wapi?
Mechi mbili za mwisho za hata mimi nikachukuliwa na hali kawakilisha pale.
Ali, kiufundi wewe ni kocha pia. Ukiangalia kwenye viwango vya CAF Mazembe wamewazidi kidogo. Na nyinyi mko chini ya Mazembe. Unadhani mliwashika wapi Mazembe mpaka mkapata magoli?
Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu. Wewe nani? Leta taa wewe. Washa taa bwana. Sasa afisa habari kama mweusi kumbe taa zenu. Washa taa bwana. Nikwambie kitu ndugu yangu. Kuna vitu viwili ambavyo tunashindwa kutofautisha. Historia na current situation. Historia, Mazembe ni timu bora na hata hiyo renki ambayo anashikilia ameishikilia baada ya kufanya vizuri katika miaka iliyopita. Sisi Young Africans ushindi huu tuliopata leo tumeanza kuutengeneza miaka mitatu iliyopita. Wakati rais wetu, makamu wa rais na viongozi wetu wanapambana kuitafuta klabu yetu kwenye mfumo mzuri wa uendeshaji, wanapambana kutafuta klabu yetu tupate wawekezaji strong, tufanye signing kubwa, ni tulikuwa tunapiga process kuelekea kwenye ushindi huu. Kwa hiyo Mazembe pamoja na historia yao na renki yao tumecheza nao kwa wakati tuliokuwa nao ambao sisi ni bora. Sio, naelewa ndugu yangu. Kwa hiyo sisi ubora huu ndio performance ambayo tulitengeneza miaka tu nyuma. Kwa ndani ya miaka mitano inayokuja inshallah na sisi mtatuzungumza kwenye hizo top 5, top 10 ya timu bora barani Afrika. Ni process tumeanza kutengeneza na tumeanza kufika. Leo waliokuwa wanaleta ule mjadala wa Super Cup, sio? Unajua kuna watu bwana wanapenda kujifanya kama wao wamekuja tu watu wakaguzi hapa wameenda kwa mpaka dina. Eh bana. CAF wanataka uwezo kwenye pichi ndio wapelekwe mtu Super Cup. Sio kwenda kuwapa chakula cha usiku. Si unaelewa bana? Chezeni mpira mshinde. Sio watu wamekuja kutembea, wewe bana twende ukale kwetu. A CAF wamekuja kuangalia. Mashabiki gani wana vibe? Umeona mashabiki wa Yanga leo? Kuna muda Mkapa yote ilichafuka hii. Yote ilichafuka hii, mashabiki walichafuka kabisa.
matokeo yalikuwa yanatokea.
Hawaelewi. Eh?
Matokeo yalikuwa
Hapana, wameanza kushangilia kabla hatujafunga goli la kwanza. Na leo ni matokeo tujifunza kule Tunisia. 15 minutes mtu kachukua mbili hapa, uongo? 15 za kwa mtu kachukua mbili. Na sisi tulipigwa mbili kule. Tumejifunza.
Dakika 6 za kwanza ya.
Hapa mtu kachukua mbili pia. Kwa mashabiki wakawa hawaelewi. Sasa CAF wanasema zile clip tulizokuwa tunatumiwa hizi za mchongo.
Kwa dina yao imeenda bure.
Hawa ndo watu sasa. Hawa ndio wenye mpira wao. Hawa ndio mashabiki wa mpira nchi hii. Na leo wameona kandanda bora. Unajua si Mazembe hatujamdhulumu. Hakuna penalty ambayo anashika refa anakataa leo, hakuna mpira wa miujiza hapa. Umepigwa mpira mwingi. Kipindi cha pili nao wamefunguka. Tukawaambia asante njooni. Tukawa tunakuja wanakuja. Tunakuja wanakuja. Yaani kipindi cha pili Mazembe walitaka kutuonyesha wakifika Lubumbashi watachezaje.
Na sisi tukaonyesha tukija Lubumbashi tutachezaje. Ndio yule Profesa Nabi mtu mbaya kabisa yule. Akapunguza kiungo akamtia Tuisila Kisinda. Nyie si mnafunguka, sisi tunakuja huko uwani huko. Tunakuja huko uwani huko. Ya kwanza Aziz Ki, kipa vidole vya mwisho imeenda nje. Ya pili Clement Mwamba, ya tatu kamba. Kwa maana yake Mazembe Lubumbashi akaenda kufunguka kamba tatu.
Ally Kamwe, una nini cha kumwambia swaiba yako Ahmed Ally kukutana naye sasa hivi?
Sasa kipindi hichi.
Nani?
Ahmed Ally kukutana naye katika kipindi
Unacheka sasa vitu vingine vya
Vingine kwa maana. Eh bana, tusikitike kidogo. Tusikitike tena. Tusikitike mara tatu.
Kama goli walizofungwa, kama goli walizofungwa.
Eh bana, leo niwaambieni kitu bana. Tatizo. Eh bana, tuliache hilo. Tuliache ndugu yangu. Mimi Nampa pole.
Hutamwambia chochote?
Maana jana anasema matokeo ya jana yametoka Jupiter. Yametoka sayari nyingine. Kwa hiyo mimi najua hazikuwa akili zake. Mpaka mpira umechezwa kwa Mkapa anasema mpira huu umetoka Jupiter. Maana yake yule mtu alikuwa hayuko sawa. Kwa hiyo sisi kama wanayanga tunampa pole ndugu yetu, ni wajina wetu, tunampa pole, tunamwambia huu mpira ni wa duniani. Na aliyomtokea jana ya Morocco mara mbili yake, ajiandae tu. Yaani ajiandae.
Ali mshacheza na Waarabu, wape kidogo kile ambacho kinatokea kule. Na nyinyi mlishinda.
Kwa nini hajai kwenda?
Wape siri sasa, kwa nini mlishinda?
Ah, yeye alienda akachukua tano. Kwa hiyo bwana, mimi sikutaka hata kumzungumzia. Mmeniuliza waandishi. Kwa hiyo mkifika mwambie ndugu yangu bwana, swaiba yako Ally Kamwe nakupa pole.
Wape siri wakashinde jamani. Upande ndugu yako awe na furaha.
Tunampa pole. Kama jana, unajua mimi jana nimeangalia interview. Kasikia bwana, huu mpira wa leo ni matokeo kutoka Jupiter au sayari ya ngapi? Nikasema do, huyu mtoto sasa.
Nashukuru.
Eh bwana, tumefurahi. Na ninaamini kabisa mama yetu Samia Suluhu naye amefanyaje? Ameiona timu bora Tanzania. Tumechukua milioni 15. Na mama ikimpendeza. Ikimpendeza mama. Najua alijiandaa na zile nyingine. Awape. Sisi ni watu waungwana, awape. Isionekane tunapendelewa. Jana kibunda kilirudi kile. Hata kwa Tigo Pesa watumie tu wajifali. Tatu nyingi. Mimi nimwambia asubuhi watu, ukienda kwenye banda la chips, ukiagiza chips yai, mayai mangapi?
Mawili.
Ukiletewa matatu ujue msiba kaka. Tatu nyingi.